Bosi amekataa kunipa pesa yangu. Nilikuwa nasubiri niweze kumtumia mama angalau iweze kumsaidia, lakini bosi anaonekana kabisa hana mpango wa kunipatia hii pesa. Nitawezaje kumwambia Babra kwamba bosi ameniambia kwamba hii pesa haiwezi kutoka kwa sababu nilikuwa najifunza? Ah, mitihani jamani, nani ambaye atakayenisaidia? Sioni hata mtu wa kunisaidia. Ina maana nilifanya kazi bure mwezi mzima, nilijitolea.
Shangazi jamani, shangazi tena nimekuona hai, umefufuka shangazi. Mungu alimidiwe jamani. Kumbe yale maji niliyokupa ukanywa na yale mafuta kumbe amefanya kazi. Mungu jamani, Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo ndiye aliyekusaidia shangazi. Kale katoto kalikutupia majini tena shangazi, ulikuwa umepauka shangazi, ulikuwa ueleweki shangazi, ulikuwa unalia ovyo kama kitu gani? Yaani wewe unamlilia mchawi. Shangazi, maajabu jamani, shangazi yangu nimekuona tena. Karibu kwenye ulimwengu wa kujuana.
Hivi wewe mtu wa kisiki unazungumza kitu gani? Ulimwengu gani unaojua wewe? Mpumbavu mkubwa wewe, kichwa kikubwa utasema treni ya kuhamisha mizigo. Hivi wewe Ana, kwanza huko kwenye nyumba yangu mpaka leo unatafuta kitu gani? Eti karibu kwenye ulimwengu wa kujuana. Ulimwengu gani? Wewe ulinipa nini? Kama sio wewe uliniloga wewe na yule takataka mwenzio, atakuwa ni nani unafikiri? Wachawi wakubwa nyie. Alafu sasa hivi unataka kuniletea maigizo ya hapa na pale kwamba wewe ndo ulinikomboa. Hebu peleka upuzi wako huko.
Shangazi jamani, ina maana mimi nimegeuka kisiki cha mpingo? Shangazi, yani ukumbuki kabisa. Shangazi, mimi nikuloge wapi shangazi yangu mzuri? Jinsi ambavyo mimi nakupenda. Shangazi, ukitembea unakuwa kama tausi. Yaani ukitembea vizuri, yaani mtu anaona kama vile madoido yako yanaongezeka vile. Shangazi, mimi nawezaje kukuloga jamani? Yaani ukumbuki kabisa bwana Mpara alichokufanya. Yule sijui mwanaume sijui mwanamke, maanake hata alikuwa eleweki. Hata uchawi wake ulikuwa mkali. Yaani shangazi, ungejiona wewe. Mimi nikasema shangazi yangu anakufa. Yaani nikaanza kulia. Mimi mpaka nimeenda kanisani kuomba shangazi, kwa jinsi ninavyokupenda.
Sasa kwa taarifa yako nikwambie tu, ninazo habari zenu kwamba nyinyi huku ndani mlikuwa mnanichezea akili, na mkifikiri kwamba mnaweza tena kunichezea akili, mtanijua vizuri. Umesikia wewe kibwengo ambaye usiyetaka kung'ooka katika nyumba yangu? Umekaa hapa unaniigizia shangazi shangazi. Mimi shangazi yako naweza kuwa na undugu na baba yako yule masikini aliyechakaa mwenye vumbi mpaka kwenye utosi? Naweza kuwa na undugu na baba yako? Unaniona mimi? Hebu wewe tena usiniletee laana. Laana ya familia yako usije ukaileta kwangu. Ushike adabu yako.
Huyu shangazi bora nisingempa yale maji. Nakwambia tena wala kumpaka mafuta. Huyu shangazi alitakiwa akomeshwe. Yaani tena ingebidi tumwache vile vile. Shangazi ana mdomo kama kitu gani? Yeye mwenyewe anajiona mzuri, kumbe ana komwe. Komwe lile limevutika utasema ule mchu wa kutwangia kiuri. Hebu mwangalie kwanza shangazi mwenyewe. Angekuwa na ngongingo basi tungetamba. Kumbe vingongingo vyenyewe vidogo kama vya kwangu, vimechoka kuliko maisha yangu. Yaani shangazi wewe unajidai, unajikuta, kumbe mtu mwenyewe zumbukuku. Inabidi nimtafute Jeki arudi kazini.
Ina maana baba Emily alipata ujauzito na hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia, mpaka mimi nimekutana naye hospitali. Mimi nilijua kwamba Emily anasoma na ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kumsaidia mama mkubwa. Imekuwaje tena? Mbona amekuja kubeba tena ujauzito? Ina maana hakuona umuhimu wa kumsaidia mama yake? Eti baba, na wewe kumbe ulikuwa umeshasitisha kuweza kumtolea ada, lakini hukuwahi kuniambia. Unajua nimeshangaa sana, huyu mtoto amekuwaje? Nini ambacho kimemtokea? Na anasema mwenye ujauzito mwenyewe amekataa huo ujauzito, eh? Unajua mwanangu, ni kweli nilisahau kukwambia, lakini hilo jambo lilitokea na tayari nilienda kuongea na mama yake. Unajua vijana wa sasa hivi wanachokifikiria ni matamanio ya mwili yao tu, lakini hawafikirii maisha yao ya baadaye. Sasa ameenda kubeba ujauzito, kijana amekataa ujauzito, shule iliisha, mama yake anaishi maisha magumu. Sasa hapo wewe huoni kwamba mwenye matatizo ni binti? Kwa sababu nilijua Emily angekuwa na akili timamu ya kuweza kumsaidia mama yake, lakini hata hawezi kumhurumia mama yake. Kwa hiyo mimi sina la kufanya, nilijitahidi.
Yaani huyu binti amemkosea sana shangazi, lakini baba, hali alionayo yule mtoto
Sijui kama hata huyo mtoto ataweza kumzaa vizuri, kwa sababu kwanza hana lishe bora, chakula anachokula, yani sijui nisemeje, mtoto mpaka leo hii kilo haziongezeke za mtoto tumboni. Unafikiria nini hapo baba? Yaani huyu mtoto sijui kaenda kujitafutia matatizo. Watu wengine hukaa hawafikirii, badala awaze maisha yake namna gani atakavyoyatengeneza, anawaza tu upuuzi. Mwanangu, mimi kama baba yako nimejaribu sana kuweza kumsaidia huyu Emily. Nimejaribu kwa kadri niwezavyo. Tena mimi ndo ambaye nilifuatilia ripoti kule shuleni. Ndipo nilipofika kule nikaambiwa kwamba huyu mtoto hayupo tena shuleni, walishamuondoa. Nilipoamua kwenda nyumbani kwao na kumuuliza mama yake, mama yake naye alikuwa ajui, anajua mtoto anaenda shuleni. Kwa hiyo mwanangu, mimi nimejitahidi vya kutosha. Sijui sasa wewe unanishauri mimi nifanyeje? Kwa sababu nilikuwa natamani sana mtoto yule wa ndugu yangu aweze kufika mbali. Baba, ngoja mimi nimfuatilie kwanza huko anakokaa, niweze kuona ni nini ambacho kilichoko mbele yake na ni vitu gani ambavyo vinavyomzunguka, alafu mimi nitakupatia mrejesho. Kwa hiyo ni hivyo tu baba. Sawa kijana wangu, utaniambia ni nini ambacho kifanyike.
Shangazi mwenye mshepu wake, shangazi yangu mwenyewe, shangazi mzuri kama kitu gani. Yaani nashangaa kwa nini baba yangu akuchagua watu kama nyinyi kuzaliwa nao. Kaja kuchagua Fidodido, matako mbaupa, matako kama ya kwangu lakini ana vurugu. Umemwona sasa shangazi yangu namna ambavyo amefufuka sasa anavyoanza kuongea. Shangazi namna tulivyomsaidia, eti leo hii haoni. Yaani anaanza mimi eti kuanza kunichimba mabiti. Shangazi mwenye shepu yake. We mpole nakwambia tena, sijui umezaliwa sahari ya ngapi shangazi.
Mimi nililijua hilo. Kwa hiyo sioni tofauti yoyote ambayo ya kitu chochote ambacho amefanya. Anaweza akawa amekudisappoint wewe, lakini mimi kwangu nimeona tu kawaida. Kwa sababu namjua Sia, hajawahi kuwa mvumilivu, hajawahi kuwa mstaarabu, hajawahi kuwa mpole, wala hajawahi kuwa mnyenyekevu. Pole, lakini ni shangazi yako, inabidi umchukulie vile alivyo, kwa sababu hiyo ndiyo tabia yake miaka na miaka, na wala hatakuja kubadilika huyu, labda apate kitu ambacho kitampumbaza.
Basi shangazi mzuri unajua nini? Bora ningemwacha yule mwenye upara. Amkimbize kama kitu gani? Unajua shangazi mzuri nikwambie kitu gani? Yaani mimi nimemnywesha yule. Kanitemea mimate lakini wapi? Nimehangaika naye. Leo ananiambia mimi yote kwamba na mimi nilikuwa namloga. Mimi ningemloga yule angepona. Nakwambia tena mwenye upara lazima arudi. Ila aweze kuja kumkomesha. Tena hiyo dawa aliyompa akumpa vizuri. Angempa dawa amgeuze zumbukuku. Tumcheze cheze, tumnyofoe nyofoe mpaka akome. Mtu gani huyu jamani? Hana shukrani hata kidogo. Yaani kazinduka badala ya kusema asante, mmeniokoa. Yaani ndo kwanza kwanza kutoa mineno. Tamkomesha mimi.
Mdogo wangu, ulitegemea kabisa Sia aseme asante kwa yale uliyomtendea? Sia huyu ninayemjua mimi? Ah, mdogo wangu, kweli ulikuwa umekosea, ama ulikuwa unaota ndoto? Kwa sababu mimi ninavyomjua Sia hawezi kutamka kitu kama hicho. Sia ni mjeuri. Sia ndivyo alivyo. Hata kakaangu anamjua kwamba Sia ni mjeuri, na ndio maana mtu yoyote akimwambia kwamba hichi kitu nimefanyiwa na Sia hawezi kukataa, kwa sababu anamjua mke wake. Wewe umeshafanya kazi yako, hiyo kazi nyingine mwachie yeye mwenyewe, atajua yeye mwenyewe.
Yaani Bisola amekuja hapa ni kimbelembele tu yule mwanamke asione mambo ya watu. Amekuja eti, oh, uliona Mansuni alikuwa amesimama na kijana. Ye mwenyewe hata hamna mtu yoyote ambaye anaishi naye. Ni watoto wadogo tu amekaaga na kusanyaga huko. Unafikiria eti kwa sababu nilikuwa nakaa namchekea anaweza kuja kuniambia kitu chochote? Hakupendi yule mwanamke na anataka eti mimi nianze kukuachanisha wewe na huyo tajiri ambaye umempata. Huyu Bisola yani ana mdomo kuliko kitu kingine chochote. Ana mdomo sana.
Yaani mama huyu mwanamke ana kimbelembele. Yaani hapendi kuona mafanikio yetu kabisa. Mama ndio maana nakwambia hao marafiki wengine wamekaa kama marafiki uchwara tu. Hebu angalia kitu ambacho amekuja kukuambia. Ana maana gani? Ina maana ananiona mimi kama vile mtoto mdogo. Siwezi kuchagua mwanaume. Unajua tatizo mama, wameona gari. Gari ndio walioiona. Wanaona kama vile maisha yetu yanakwenda kubadilika. Mama nakwambia tena, hawa sio watu wa kukaa na sisi karibu. Ni wachawi. Hawapendi mafanikio yetu hata kidogo.
Yaani kuanzia sasa hivi mwanangu, huyo Bisola sitotaka nimuone hapa nyumbani kwangu, kwa sababu namuona ana roho mbaya.
Nimegundua hata watu wengine wanaosemaga huyu mwanamke sio mtu mzuri, na ndio maana anaishi peke yake. Sasa hivi ndo nimekuja kuelewa, kwa sababu unapomwona mtoto wa mwenzako anapata mafanikio, unatakiwa umwombee, useme na mimi hata siku moja nitakuja kupata. Hana hata mtoto, hana kitu chochote, hana kazi ya kuhangaika tu na vijana wadogo. Yaani anakuja hapa analeta umbea, umbea tu ndo kitu ambacho anachokijua.
Jamani mama, yaani huyu sio mtu wa kukaa naye karibu kabisa. Yaani mama yule Bisola atanijua sasa hivi. Na nakwambia mama, sasa hivi ndo penzi langu linakwenda kung'aa. Kwa sababu unajua ni nini? Yaani Stani ameniahidi kwamba atanioa. Ndoa kubwa. Tutafunga mtaa. Huu mtaa wote watakupa heshima mama yangu. Kwa sababu nataka wewe uwe ni mama ambaye umevaa tena utavaa manguo hayo. Amesema atakununulia manguo ya bei ghali. Hey, wacha kabisa.
Hai, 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 harusi tunayo, anameremeta. Ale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 . Nitakavyoimba na kucheza na nitakavyovaa nikapendeza, huu mtaa watanitolea macho, na mimi nimezaa.
Yaani mama, mtoto wako najua kuchagua. Nachagua watu wa maana, watu ambao watakupa sifa.
Samahani baba, umekuja katika chumba changu mimi navaa.
Samahani ya nini? Hii nyumba ni ya kwangu, ninaweza kwenda mahali popote ninapopataka. Sasa nisikilize nikwambie, sitaki utoe sauti, unanisikia? Nimekuja hapa na mazungumzo ya ukaribu na wewe, umesikia? Mke wangu akiamka huko, mke wangu akiamka huko, utanitambua. Sasa kwa taarifa yako, ukisema hapana, utabeba mabegi usiku huu na utaondoka. Nitakufungulia mbwa akung'ate.
Baba, mama akitukuta huku hatatufikiria vizuri. Tafadhali utanisababishia matatizo. Ameshanikanya vya kutosha. Tafadhali baba, nakuomba uweze kwenda. Hii kazi mimi ni muhimu sana kwangu. Naomba baba usije nakuomba uweze kuondoka tafadhali. Akinikuta hivi hatafurahia. Baba, hataki tuweze kuwa katika eneo moja kwa mara moja. Tafadhali naomba uondoke. Utanisababishia matatizo baba. Tafadhali, sitomwambia yoyote. Nitaificha siri hii.
Sasa unataka kukimbilia wapi? Unataka kukimbilia wapi? Nimekwambia, nimeshakwambia mimi nitakusaidia, na hichi kilichotokea hapa leo sitaki kukisikia sehemu yoyote, hata mke wangu asijue. Kimetokea, kimekwisha.
Baba, kwa nini lakini? Kwa nini umeamua kuniingilia kinguvu? Kwa nini baba? Mimi nimekuja kufanya kazi hapa, sikuja kutafuta ugomvi. Baba, mimi nakuheshimu kama baba yangu, lakini jambo lilolifanya sio jambo zuri hata kidogo. Mke wako amekataa kunilipa pesa zangu. Mama yangu ni mgonjwa, nategemea pesa hiyo hiyo aweze kupona. Halafu leo hii na wewe umefanya umeniingilia kinguvu.
Sasa nisikilize nikwambie, huyo mwanamke hana mamlaka yoyote ya kukwambia kitu chochote. Nimekupenda na wewe utakuwa unanitimizia haja zangu, kwa sababu yule mwanamke sio chochote, sio lolote kwangu. Kama wazazi wake hawakunilazimisha nimuoe, wala nisingekuwa naye hapa. Mimi nimekuwa nikitafuta mtoto na yule mwanamke kwa muda mrefu, hakuna kitu chochote ambacho nimewahi kukipata. Niko naye tu kama pambo la nyumba. Kwa hiyo ukinisikiliza kwa makini, nitatatua shida zako zote.
Baba, naomba utoke chumbani kwangu. Naomba utoke chumbani kwangu. Kwa sasa sina chochote cha kuweza kuongea. Naomba uondoke. Mke wako asije akakukuta huku na kuniletea matatizo zaidi. Baba, kiukweli sijafurahishwa na kitu ambacho umekifanya. Japo napitia shida nyingi, lakini bado sijafurahishwa na kitu ulichokifanya baba. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Hivi wewe mwanamke, ni lini utaondoka katika hii nyumba yetu? Maanake umekaa kama usiku wa giza, tena usiku mzito kabisa. Ni lini utaamua kuondoka katika hii nyumba yetu? Kwa sababu sikuhitaji na sitaki kukuona kabisa hapa. Najitahidi kuweza kuto kukuona, lakini bado nakukuta. Hivi wewe ni mtu gani unayefukuzwa ufukuziki? Huna kwenu wewe? Huna kwenu? Eti Emily, mimi nilikulazimisha, nilikwambia kwamba nataka mke. Unafanya nini hapa nyumbani kwetu?
Anan, huyu mtoto sikumuingiza katika tumbo langu peke yangu. Tulikuwepo sote. Sasa kwa taarifa yako, nimeenda kliniki.
Na nimeenda na mama yako, unaweza kwenda kumuuliza mama yako. Nimeambiwa kwamba huyu mtoto hakui, kilo zake haziongezeki. Unajua ni kwa sababu gani? Hunipi chakula cha kutosha. Huna chochote ambacho unachonisaidia mimi. Una mpango gani wewe? Kwani wewe sio baba huyu mtoto? Unanifukuza niende wapi? Baada ya kunitumia, kunipatia ujauzito, sasa hivi ndo unanifukuza? Nimefika. Hakuna mahali popote ninapoondoka na kwenda. Kama nikufa nitafia hapa.
Hivi wewe unamjibu nani hivyo? Huyo mtoto afe tumboni, asizaliwe, atoke, ani unafikiri mimi najali? Hakuna chochote ninachokijali, kwa sababu mama yangu ameamua kukuweka hapa. Yeye ndio atakaye kuhudumia. Yeye ndo amekuoa, atakuhudumia yeye. Lakini mimi sikukwambia kwamba nahitaji mwanamke. Sikukwambia katika maisha yangu kwamba nahitaji mwanamke. Na hata kama nikija kuhitaji huyo mwanamke, hatakuwa wewe Emily. Na hata wewe ndani ya moyo wako unalijua hilo. Usiniletee upumbavu.
Kama ningelijua wewe ni mshenzi kiasi hichi Anan, nisingekubali hata kuwa karibu na wewe. Kumbuka ada zangu ngapi umekula wewe mwanaume mshenzi. Ningeendelea na masomo yangu na kuweza kukaa shule na kusoma kwa bidii. Nimeuona upumbavu wangu. Nimemkosea sana mama yangu kuweza kuwa na mwanaume kama wewe. Unachomiliki ni nini? Ni kichwa tu, tena kichwa kisichokuwa na ubongo na ndevu ambazo zimekaa vibaya. Utasema matako ya punda. Utaniambia kitu gani wewe? Wewe ni mwanaume gani? Wewe ni mwanaume? Najuta nimetoka na wapi na wewe, mwenye kichwa kama skonzi ambayo imekanyagwa na ng'ombe.
Ningeweza nikakupiga mpaka nikavunja hicho kichwa, lakini kwa sababu mimi ni mwanaume ninayejitambua na sio lazima niweze kukuonyesha kwamba mimi ni mwanaume, nitakuacha. Utalia huo ujauzito, mamangu ndo aliyekupatia. Endelea kukaa naye akujaze ujinga.
Fina rafiki yangu, unajua nimekaa hapa nataka kusoma lakini hata akili yenyewe hainipi. Kuna kitu kinanikwaza kweli.
Ni nini tena Ana? Umepata changamoto gani? Ina maana mimi nimekukwaza?
Hapana rafiki yangu, hujanikwaza wewe. Lakini ni mwalimu Bobu. Yaani mwalimu Bobu ananitaka kimapenzi. Ananisumbua kama kitu gani? Amenishikilia mtihani wangu. Mpaka sasa hivi sijajua kama katika somo lake nimepata coursework ama sijapata. Yaani huwezi kuamini. Yule mwalimu Bobu sijui ni mwalimu aina gani. Yaani ana mambo ya kipumbavu na mambo ya kitoto. Natamani niweze kumwambia Robert, lakini nikimwambia Robert ni lazima atakuja huku shuleni na ugomvi unajua namna gani utakavyokuwa mkubwa. Mwalimu Bobu amewezaje kukuambia hivyo? Rafiki yangu, ndio maana siku mbili tatu hizi hauko vizuri. Unaweza kumwambia Robert, ni vizuri akaja akaongea naye, kwa sababu hii ni tabia mbaya. Anawezaje kufanya kitu kama hicho eh? Yaani mwanafunzi wake anataka aanze kumsumbua. Afadhali basi ungekuwa umetaka mwenyewe. Yaani anakusumbulia na mtihani wako ameushika. Nenda kamwambie Robert. Nakwambia tena rafiki yangu, nenda kamwambie Robert. Wacha kitakachomtokea na kimtokee. Yaani nilikuwa natamani kama ni mnyongolote niweze kumtupia huko. Lakini sasa tatizo hajanipa vithibitisho. Unajua hawezi kuniambia hivi akanitumia message ama akanipigia. Ningeweza hata kumtegesha wakati niko na Robert. Anaweza kukataa kwamba hajaniambia hivyo. Unajua ni nini Fina? Yaani angalau basi ningepata kithibitisho kimojawapo cha kuweza kumkamatisha. Lakini huwa ananiita ofisini kwake na kunieleza au maneno. Labda wewe unisaidie, unifate akiniita. Mimi nina idea. Kuna kakamera kadogo sana ambapo kako nyumbani kwetu. Mtu yoyote ukikaa nacho sehemu yoyote hawezi kujua. Akikuita utaenda nako na kuweza kurekodi. Kina rekodi hadi sauti. Alafu tutakuja kumkamatisha na ataacha hiyo tabia yake mbaya. Kuliko mimi nikikufata, tutakuwa ni watu wawili ambao hatuna vithibitisho. Hatutaki tufanye makosa. Tunachotakiwa ni kumweka katika sehemu yake. Mwalimu mshenzi sana huyu. Kwa kweli nitashukuru sana Fina. Unajua ni kwa kiasi gani namheshimu na kumpenda Robert. Sitaki kabisa haje anikute nina mambo ya kipumbavu. Amenisaidia na ninamwona kabisa na nia nzuri na mimi. Siko tayari kabisa kuweza kuumiza moyo wake. Mimi nakuelewa vizuri rafiki yangu. Huna haja ya kunielezea hayo yote. Pole. Irene, nini sasa? Nani? Haya sio maisha ambayo nilikuwa nayataka.
Sijui nirudi nyumbani, lakini nitawezaje kumsaidia mama yangu? Angalau basi hata ningekuwa nimepata hii mshahara wa mwezi mmoja, ningeenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Sijapata. Ndo nilikuwa nakuja kukuangalia. Ulikuwa wapi tena? Mbona kifua wazi?
Mke wangu na wewe, kwani ulikuwa unafikiri kwamba mimi naweza kupotea? Nilikuwa naangalia, nimesikia kuna kitu kimegonga huko, nikaamua kwenda kuangalia. Unaweza ukakuta watu wanaingia huku ndani ya nyumba, ndio maana nimeamka. Mke wangu, yaani una wasiwasi kama vile ninaibiwa ama kuna mahali ambapo ninaweza kwenda. Mimi ni wa kwako, ni wa kwako tu mke wangu. Yaani huoni miaka yote kwamba mimi ni wa kwako tu, unapata wasiwasi na mimi wa nini? Unajua wakati mwingine mimi hata nashindwa kukuelewa.
Hapana mume wangu. Unajua nilipogeuka na kushtuka na kukukosa kitandani, nilipata wasiwasi kwa sababu tulikuwa tumelala sote. Nilifikiri labda kuna kitu kinaweza kaa kimekupata, ama nilifikiri labda njaa imekuuma umeenda kula. Kwa hiyo ndio maana nimeshtuka. Lakini sijui, yawezekana labda ni yule msichana. Unajua anachelewa sana kumaliza kazi zake. Yaani anajivuta, anafanya kazi kwa kujivuta. Yaani mpaka wakati mwingine saa 6 usiku, saa 7 usiku anakuwa bado anafanya kazi. Anyway, mume wangu, turudi tulale.
Hapana, wala kuwa ni yule msichana. Nahisi ni mbwa tu amepita huko na amekanyaga kitu kikanishtua. Unajua tunaweza tukawa tumelala hapa ndani, kumbe tumeshaingiliwa na majambazi bila hata kujua, alafu wakaja wakawadhuru. Kama baba wa familia ni lazima niweze kuangalia na kukagua huku na kule. Kwa hiyo mke wangu, hakuna shida, tunaweza kurudi tu tukalala. Pambo la moyo wangu, mke wangu mwenyewe. Una wasiwasi na mume wako kama vile mume wako ameibiwa. Hebu twende.
Bebi wangu bwana, sasa nisipokuwa na wasiwasi na wewe nitakuwa na wasiwasi na nani? Wewe ndo mume wangu, lazizi wangu, mpenzi wa roho yangu. Ni lazima niweze kuwa na wasiwasi. Jamani, mume wangu, unanichekesha kweli. Nisipokulinda mimi atakulinda nani? Nani atakaye kulinda? Ni mimi tu ambaye nastahili kukulinda mume wangu. Haya, njoo tulale mume wangu, lazizi wangu, kipenzi changu.
Ina maana mume wangu umeamua kumtoa yule binti hapa nyumbani niendelee kuteseka. Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo nilikuwa nimeshamzoea yule binti. Alikuwa anafanya kazi na alikuwa ameshaelewa kazi zake. Sasa kwa nini umeamua kumwondoa? Gere, umempeleka kule baa. Kule baa tayari kuna watu wengi. Hapa nyumbani hata mimi pia nahitaji msaidizi ili niweze kupumzika. Umemwondoa hapa. Sasa nani ambaye atakayenisaidia tena hapa nyumbani? Gere, jamani.
Hebu niambie wewe una kazi gani hapa nyumbani? Una kazi gani hapa nyumbani? Kwa sababu mimi nikijaribu kuangalia kazi uliokuwa nayo ni ya kuweza kunihudumia mimi, sio binti yule aweze kunihudumia mimi. Na yule binti akuja kwa kazi za nyumbani, unakumbuka namna ulivyompokea, maneno uliyoyatoa. Leo unamtaka yule binti aweze kurejea hapa nyumbani. Wewe unakuwa unafanya kazi gani? Kuna kitu gani ambacho unachokizalisha? Kazi za nyumbani tu zinaweza kukushinda wewe. Kufagia, kuosha vyombo, kupiga deki, kuweza kufua, hizo ndo kazi zinazokushinda.
Lakini mume wangu, kwa nini unaona kama hizo kazi sio kazi za muhimu, wakati mimi napoteza muda wangu mwingi sana katika kufanya hizo kazi? Ningewezaje sasa kutafuta hata kitu cha kufanya wakati tayari nina kazi ambazo ninazifanya? Mume wangu, kwa kweli nikwambie tu, hujanitendea haki. Yule binti alipaswa kukaa hapa nyumbani. Ni kweli, kwa mara ya kwanza sikumuelewa, lakini baadaye nimeona kabisa anafanya kazi zake vizuri. Hebu tizama namna ambavyo kazi zinavyonielemea. Ni nani ambaye anaweza kunisaidia hizi kazi? Yule binti, naomba umrudishe.
Ulipenda sana kunyosha miguu na kumgombeza yule mtoto. Sasa nikwambie kitu kimoja, kule baa kuna mhitaji zaidi ya hapa nyumbani, kwa sababu unajua, kwa sababu baa inatuingizia pesa, nyumba haituingizii pesa. Kazi za nyumbani unaweza kufanya wewe kama unataka, unaweza kutafuta mfanyakazi wako na ukamlipa wewe mwenyewe, lakini sio nitoe pesa katika mfuko wangu wa kulipa mfanyakazi mwingine wakati wewe upo nyumbani wa kuweza kufanya hao majukumu.
Yaani aka kamzee ni kakoloni, sijui kakoje. Eti nifanye mimi? Ina maana mimi ndo nimeandikiwa shida. Tamkomesha huyu mzee. Yaani sijui hata ana tabia gani huyu mzee. La,